Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais mteule wa Mexico asema yuko tayari kuwa na mazungumzo ya wazi kuimarisha uhusiano na Marekani baada ya kuteuliwa kuwa rais. Usalama na ugaidi vyatawala katika mazungumzo ya viongozi wa Afrika nchini Mauritania. Baada ya mashtaka yake kuondolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, tutaona nini hatma ya mwanasiasa wa DRC Jean Pierre Bemba.
Na katika michezo, Samba yaisambaratisha Mexico na kutua robo fainali. Hii ni baada ya Neymar kuzaba bao ambalo limepatia Brazil ushindi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 takriban za maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador ameahidi kupambana na ufisadi na fujo zilizogubika nchi hiyo. Bwana Obrador anayefuata siasa za mrengo wa kushoto amesema ataleta mabadiliko makubwa sana baada ya kupata ushindi wa kishindo. Rais Donald Trump wa Marekani amempongeza rais huyo mteule na kusema ana matumaini ya kufanya kazi pamoja naye. Uhusiano kati ya nchi hizi mbili umeharibika kutokana na ahadi ya Bwana Trump ya kujenga ukuta katika mpaka baina ya nchi hizo mbili na kwamba Mexico ndio italipia ujenzi wa ukuta huo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Andres Manuel Lopez Obrador amesubiri kwa kipindi cha miaka 12. Alikosea chupuchupu kupata ushindi wa urais mwaka 2006. Ushindi huu aliopata akiusubiri kwa hamu kubwa sana. Kwa njia moja au nyingine ni kama amekuwa akisubiri maisha yake yote. Tangu aingie katika ulingo wa kisiasa akiwa mwanaharakati wa mrengo wa kushoto, alitaka sana kuwa rais. Na sasa katika jaribio lake la tatu kugombea, ndio hivi tena, bahati imekuwa yake, ameibuka kuwa mshindi.
Mpango mpya wa taifa ni kuleta demokrasia halisi. Hatutaki udikteta wa dhahiri au wa siri. Mabadiliko yatakuwa ya kina, lakini yatafanyika kwa mujibu wa sheria za nchi. Kutakuwa na uhuru wa kujieleza na imani.
Kampeni za uchaguzi huenda zilikuwa ni za fujo na damu nyingi kumwaika katika historia ya uchaguzi wa Mexico, lakini uchaguzi wenyewe umefanyika kwa amani kabisa katika vituo vingi vya kupigia kura. Katika eneo la Aragon lenye watu wenye kipato cha chini katika jiji la Mexico City, kulikuwa na milongo ya watu waliojipanga kwa nidhamu na kusubiri kwa utulivu. Walikuwa na hamu kubwa sana ya kutumia haki yao ya kidemokrasia kubainisha malalamiko yao dhidi ya chama tawala. Watu hawa wanataka mabadiliko. Mabadiliko hasa katika yale maeneo ya Mexico ambayo wauza mihadarati ndio wanaotawala badala ya serikali. Ushindi Bwana Lopez Obrador umekuwa zaidi kutokana na ahadi yake ya kupambana na ufisadi uliokithiri na fujo nchini. Kwa upande wa uchumi, wafuasi wake wana matumaini makubwa kwamba ataanza kushughulikia usawa katika jamii zisizokuwa na hali ya usawa kabisa katika nchi za Amerika Kusini. Kuna kazi kubwa sana siku za usoni, lakini kwa sasa wafuasi wake wamefarijika, furaha iliyoje! Yeye na wanachama wake waaminifu wamevishinda vyama vikuu nchini Mexico na wamo katika mchakato wa kubadili kabisa ramani ya kisiasa nchini. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hiyo maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya uchaguzi wa Mexico. Ingawa Mexico imetoka kwenye michuano ya kombe la dunia hii leo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Thailand imesema makundi ya wapiga mbizi yamewapata vijana 12 na kocha wao wa mpira wa miguu wakiwa hai Kikundi hiki cha watu kilikwama ndani ya pango lilipofurika kwenye lenye kilomita 10. Gavana wa jimbo la Shiang Rio amesema kikundi hiki ambacho hakijaonekana kwa takriban siku 9 kimekuwa kikionyesha ishara kuwa bado wako hai. Wapiga mbizi kutoka jeshi la wanamaji la Thai na makundi ya kimataifa ya uokoaji yalikabiliwa na changamoto kubwa katika juhudi zao za kuwafikia waathiriwa katika njia zilizokuwa nyembamba zenye maji na tope. Rais wa Tanzania John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia na ndugu za watu 20 waliokufa katika ajali ya barabarani iliyotokea jana mchana. Ajali hiyo ilihusisha daladala tatu na lori la mizigo lililokuwa limebeba kontena kusini magharibi mwa viunga vya jiji la Mbeya. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Musa Taibu ameambia BBC kuwa ajali hiyo ilitokea wakati lori hilo lilipoparamia daladala na kuua watu 20 papo hapo na kujeruhi wengine zaidi ya 40. Umoja wa Mataifa umesema idadi ya watu wanaokimbia mashambulizi ya majeshi ya serikali ya kusini mwa Syria imeongezeka maradufu katika kipindi cha siku za hivi karibuni, huku zaidi ya raia robo milioni ya Wasiria wamo katika kuhama. Wengi ya wale waliokuwa hawana makazi kutokana na mapigano wanatoka katika majimbo ya Deraa na Kintera. Wamekuwa wakielekea katika mipaka ya Jordan na milima ya Golani inayodhibitiwa na Israel. Viongozi wa Afrika wamekutana katika mji mkuu wa Mauritania kwenye kilele cha mkutano wao uliotawaliwa na masuala ya usalama. Hii inafuatia waasi wenye msimamo mkali wa Kiislamu kushambulia kwa mfululizo mataifa ya Mali na Niger katika ukanda wa Sahel. Rais wa Faransa Emmanuel Macron akihudhuria kipekee katika mkutano huu wa Umoja wa Afrika alitarajiwa kuzungumzia changamoto zinazokabili mataifa matano yanayounda kitengo maalum cha kupambana na ugaidi katika ukanda huo wa Sahel. Mkutano huo pia unazungumzia biashara huru, ufadhili na rushwa. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Usalama katika ukanda wa Sahel ndio ilikuwa agenda kubwa ya mkutano wa 31 wa Umoja wa Afrika wakati wakuu wa nchi na serikali wanakutana nchini Mauritania. Wakati mkutano unafunguliwa siku ya Jumapili, lengo lilikuwa kujadili biashara huru, fedha na rushwa. Wakati huo bomu lililolenga askari wa Kifaransa walioko kaskazini mwa Mali liliua raia wanne na kujeruhi wengine 20 wakiwemo askari wanne. Kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda nchini Mali limedai kuhusika na shambulio hilo na kusema ni ujumbe kwa Rais Macron kabla ya kukutana na viongozi wa G5. Ni shambulio la kwanza kwenye makao makuu ya kikosi cha mataifa matano yanayounda G5 kilichoundwa kwa msaada wa Ufaransa mwaka 2017 kukabiliana na wanamgambo wa kijihadi na makundi ya kihalifu yaliyosambaa na kutishia ukanda wa Sahel.
Nalaani mashambulio haya dhidi ya kikosi chetu cha usalama katika eneo la Sahel, na mashambulio haya yasitukatishe tamaa, bali yatuimarishe zaidi katika nia yetu kuendelea kukabiliana na ugaidi na uhalifu wa kupangwa, kuhakikisha kuna usalama katika mipaka yetu na kwa watu wetu.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakutana na viongozi wa mataifa ya G5 wakati wa mkutano wa AU. Ametoa wito kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi.
Askari kadhaa wa Ufaransa wamejeruhiwa na wamepelekwa Ufaransa, na raia wa Mali wa Afrika ndio wanauawa na magaidi na ndio waathiriwa.
Umoja wa Afrika unasema uko tayari kuchukua hatua kali kuleta utulivu barani Afrika, lakini umoja huo unahangaika kutatua migogoro ya kikanda ikiwemo Sudani Kusini, Somalia na Libya. Rais wa Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat amesisitiza umuhimu wa kuwa na mageuzi katika umoja huo. Viongozi pia wamejadili kukuza biashara huru kati ya nchi za Afrika. Mwezi Machi, mataifa 40 yalisaini makubaliano ya eneo huru la biashara kwa bara la Afrika au CFTA. Ikiwa nchi zote wanachama 55 wa AU hatimaye zitatia saini, itaunda ukanda mkubwa wa biashara wa wastani wa pato la mwaka kiasi cha dola trilioni 2.5. Zuri lililoibuka katika mkutano huu wa nchi za Afrika ni Afrika Kusini, Sierra Leone, Lesotho, Burundi na Namibia kujiunga na CFTA inayotoa fursa kubwa kwa bara la Afrika kuimarisha soko la biashara kati ya nchi za Afrika la watu bilioni 1.2. Zawadi Machibya, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador ameahidi kupambana na ufisadi na fujo zilizogubika nchi hiyo. Bwana Obrador anayefuata siasa za mrengo wa kushoto amesema ataleta mabadiliko makubwa sana baada ya kupata ushindi wa kishindo. Viongozi wa Afrika wamekutana katika mji mkuu wa Mauritania katika kilele cha mkutano uliotawaliwa na masuala ya usalama. Hii inafuatia waasi wenye msimamo mkali wa Kiislamu kushambulia kwa mfululizo mataifa ya Mali na Niger katika ukanda wa Sahel. Nchini Ujerumani, uongozi wa mseto uko mashakani kutokana na msimamo mkali wa waziri wa mambo ya ndani ambaye amesema yuko radhi kujiuzulu kutokana na sera ya nchi hiyo kuhusiana na suala la uhamiaji. Kansela Angela Merkel anaendelea kulaumiwa zaidi na Horst Seehofer ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Bavarian CSU ambacho tangu zamani kinajulikana kuwa na uhusiano mzuri na chama cha Merkel. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Yeye ni sehemu ya serikali ya mseto ya Kansela Merkel, lakini amekuwa ni kati ya wapinzani wake wakali zaidi. Sasa Horst Seehofer, kiongozi wa chama cha ujamaa cha Christian Social Union na vilevile waziri wa mashauri ya ndani wa Ujerumani, amesema yuko tayari kujiuzulu kutokana na sera ya Merkel kuhusiana na uhamiaji.
Dass ich beide Ämter zur Verfügung stelle, dass ich das.
Nilisema niko tayari kujiuzulu vyeo vyote viwili na tutajaribu tena kuafikia makubaliano na Christian Democratic Union.
Katika mkutano mjini Brussels wiki iliyopita, makubaliano yaliyafikiwa miongoni mwa viongozi wa EU jinsi ya kugawanya sambamba wahamiaji miongoni mwa mataifa ya EU na kujenga vituo vipya vya kuwapokea. Mazungumzo hayo yalifanyika kufuatia Italia na Malta kuzikataa boti zilizowaokoa wahamiaji kuingia Ulaya kutoka Afrika Kaskazini. Wazo la Angela Merkel kujenga vituo vya kuwapokea wahamiaji limepingwa zaidi hata kushinda msimamo wake wa awali wa milango wazi katika kuwakaribisha wahamiaji. Lakini mapendekezo ya Brussels imekuwa vigumu kukubalika nyumbani. Horst Seehofer tayari alikuwa ametisha atawaamuru walinzi kuwarudisha walikotoka wahamiaji hadi Angela Merkel atakapochukua msimamo mkali na akielezea vituo vya kuwapokea wahamiaji havitafanikiwa ikilinganishwa na hatua ya Ujerumani kuwakataza wahamiaji kuingia. Hatua hiyo ingelimlazimu kumfuta kazi, jambo ambalo lingelizusha rabsha serikalini na katika uongozi wa mseto. Bado haijafahamika wazi ikiwa ombi la Seehofer la kutaka kujiuzulu litakubaliwa, lakini Kansela Merkel atajitahidi asifanye uongozi wa mseto kuwa dhaifu na kuepuka uchaguzi mpya ambao baadhi wana wasiwasi utaupa nguvu zaidi mrengo wa siasa za kulia, jambo ambalo huenda likahatarisha msimamo imara wa kisiasa sio tu Ujerumani lakini Ulaya kwa jumla. Alex Mureithi, BBC.
Na mwezi uliopita mahakama ya jinai ya kimataifa ilimwachia huru aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba aliyefungwa miaka 10 iliyopita kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Usikilizaji tena wa kesi yake ni hapo tarehe 4 mwezi Julai na utaamua lini Bwana Bemba anaweza kurejea nchini mwake, akiwa ni mwanasiasa mkubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mmojawapo wa wapinzani wakubwa wa Rais Joseph Kabila. Kurejea kwake nchini DRC kutaashiria nini kwa uchaguzi ujao nchini humo? Chama Omar Matata anajibu la swali hilo.
Muonekano ya furaha wakati makamu wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyefungwa mjini Hague kwa muda wa miaka 10 alipoonekana hana hatia ya vitendo vya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu.
Nimekuwa jela kwa ajili yake. Nimetumikia mwaka mmoja na miezi 4 na nusu. Mume wangu alikufa kwa ajili yake. Maisha magumu. Miaka 10 jela kwa Bemba ilikuwa miaka 10 ya maisha magumu kwangu. Sasa anazuia maumivu yangu. Nimekuwa nikisubiri kwa muda mrefu, ndio sababu nimefarijika.
Bemba alikuwa kiongozi wa waasi aliyepigana kwa miaka mingi dhidi ya serikali. Alipoteuliwa kuwa makamu wa rais baada ya kusaini mkataba wa amani, aligombea na kushindwa uchaguzi wa rais nchini Kongo dhidi ya Rais Joseph Kabila mwaka 2006. Mwaka mmoja tu baadaye, walinzi wake walipambana na jeshi katika mitaa ya Kinshasa. Bemba hatimaye alikimbilia Brussels, Ubelgiji. Katika makao makuu ya chama chake Bemba, washirika wake wanajitayarisha, wanasubiri kurejea kwake nchini, huku ikiwa imebakia miezi 6 tu kabla ya uchaguzi.
Tunashughulikia kwa vitendo, tuwe na umoja miongoni mwa vyama vya upinzani, vyama vyote muhimu na viongozi wakuu, na tunatumaini hatua hii italeta shinikizo kubwa na kushirikisha upande wa upinzani ili kuweza kuonyesha msimamo mmoja wa kupambana na walio wengi.
Serikali haina sababu ya kuwa na wasiwasi juu ya kurejea kwake. Pengine umaarufu wake unaweza kuwaudhi baadhi ya watu. Hata hivyo, kuachiliwa huru kwa Bemba hakukumfurahisha kila mtu. Bemba anaungwa mkono na wengi katika jimbo lake la Equator na katika mji mkuu. Kusikilizwa kwa kesi yake mjini Hague tarehe 4 Julai kutaamua tarehe ya kuachiliwa kwake. Wafuasi wake wanatumai atarejea nyumbani katikati ya mwezi Julai. Chama Omari Matata, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, Mo Salah kusalia Anfield. Hii ni baada ya kusaini mkataba wa miaka 5 hadi mwaka 2023. BMW Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine za michezo ikiwemo matokeo ya mchezo kati ya Ubelgiji na Japan ambao unaendelea hivi sasa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Twende kwake Beryl Wambani, BMW atupe habari za michezo. Brazil wameingia robo finali, watacheza na Japan au Belgiji. Beryl, karibu.
Asante sana Salim. Brazil wamejihakikishia kucheza robo fainali baada ya kuizaba Mexico, huku Neymar aking'ara kwa kufunga moja na kutengeneza lingine. Katika joto kali mjini Samara, Mexico walitaka kuitetereza Brazil, lakini Neymar alipachika bao lake la 57 katika mechi za kimataifa dakika 6 tu baada ya kuanza kipindi cha pili. Nyota huyu wa PSG pia alitoa pasi murwa kumuunganisha Roberto Firmino kuandika bao la pili na la ushindi. Mechi inayochezwa hivi sasa ni kati ya Ubelgiji dhidi ya Japan na matokeo mpaka sasa ni 0-0 na timu hizo bado hazijafungana. Matokeo ya mechi hii utayapata katika bbc.com/Swahili. Michuano ya Kombe la Kagame imeendelea tena leo mjini Dar es Salaam na Singida United imeendelea kuwika baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dakadaha ya Somalia. Katika mchezo mwingine, Simba ya Tanzania imeendeleza ushindi wake pia baada ya kuwafunga APR ya Rwanda. Kipindi cha kwanza kilikuwa kimya, lakini timu hizo zilizinduka katika nusu ya pili, kama anavyoarifu Zainab Rajab wa TV wa shirika Star TV.
Kipindi cha pili timu zote zilionyesha kukamiana na katika dakika 66 Kizigabo Fisto aliweza kuiandikia APR bao la kwanza. Dakika 6 baadaye Simba ilisawazisha kupitia mshambuliaji wake mpya Adam Salamba. Wakati mpira ukiwa katika dakika za nyongeza, striker hatari Meddie Kagere alifungia Simba bao la pili na la ushindi kwa njia ya penalti baada ya kiungo Saidi Ndemla kuangushwa katika eneo la hatari. Kwa matokeo haya Simba wanaongoza kundi C wakiwa na pointi 6. Kesho kutakuwa na mechi mbili. Rayon Sports ya Rwanda anashuka dimbani kucheza na Ports ya Djibouti na Gor Mahia ya Kenya na Lydia Luti ya Burundi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zainab Rajab wa Star TV.
Michuano ya Afrika ya vyuo vikuu imeanza rasmi hii leo mjini Mekele nchini Ethiopia. Wanafunzi wa vyuo vikuu 57 kutoka mataifa 18 ya Afrika wanashiriki katika michuano hii. Hii ni mara ya kwanza michuano hii inafanyika katika pembe ya Afrika. Kutakuwa na michezo takriban 10 ambayo wanafunzi hao watachuana vikali kuanzia leo hadi Julai 6. Wanafunzi wapatao 900 wanashiriki michuano hii ya 9. Hawa ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar wakiingia kwa mbwembwe wakati wa ufunguzi wa michezo hii. Michuano ya 8 ya vyuo vikuu mara ya mwisho ilifanyika mjini Johannesburg, Afrika Kusini mwaka 2016. Mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah amesaini mkataba mpya wa miaka 5 kusalia Anfield. Salah alikwenda Liverpool msimu uliopita kutoka Roma kwa uhamisho wa pauni milioni 34. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Misri amepachika mabao 44 katika mechi 52. Mkataba wake huu mpya hauna vigezo vyovyote.
Salah alikuwa mfungaji bora msimu uliopita akifunga magoli 32 ya ligi na kushinda kiatu cha dhahabu. Kutokana na umahiri wake alishinda tuzo za mchezaji bora wa waandishi wa habari na pia wa wachezaji wenzake. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Na bado milango ni migumu katika mechi kati ya Ubelgiji na Japan, na goli likifungwa tu tukiwa hewani nitakujulisha. Tuendelee na habari nyingine. Polisi nchini Ufaransa wameanza msako baada ya genge moja kutumia helikopta ili kumsaidia mfungwa kutoka gerezani katika gereza ambalo lina ulinzi mkali karibu na mji wa Paris. Redouane Faïd alikuwa amehukumiwa kwenda jela kwa miaka 25 baada ya polisi kuuawa wakati wa jaribio la wizi. Si mara yake ya kwanza kutoroka gerezani kama Zuhra Yunus anavyosimulia.
Redouane Faïd sasa yuko mafichoni. Aliamua kuwa mwizi baada ya kuvutiwa na filamu za ujambazi. Kutoroka kwake kutoka gerezani viungani mwa mji wa Paris ni kama sehemu ya filamu. Alipokuwa eneo la kusubiria wageni, washirika wake wawili waliopo kwenye helikopta iliyotekwa walitua kwenye gereza hilo. Walitumia mabomu ya kutoa moshi na zana nzito kumfikia Fayed, kisha walimsaidia kuingia kwenye helikopta na kutoweka naye. Helikopta hiyo ilipatikana baadaye kilomita 60 kutoka gereza hilo. Rubani alitekwa wakati alipokuwa akisubiri kutoa mafunzo na aliachiwa huru baada ya kumsafirisha Fayed na washirika wake. Redouane Faïd alipata umaarufu baada ya kuandika kitabu kuhusu maisha yake ya uhalifu alipofungwa jela hapo awali. Alifichua jinsi Hollywood ilimsaidia kusanifisha mbinu zake za kutekeleza ujambazi.
In the book and then in the documentary that followed, he explained that he was fascinated by cinema, that he used to see Hollywood movies, hero, that he looked watching French movies talked about spectacular
Katika kitabu na filamu iliyofuata alielezea alivyovutiwa na sinema na alikuwa anatazama filamu za kutoka Hollywood na pia kutoka Ufaransa ambazo zilionyesha matukio ya mashambulizi na kutoroka gerezani kiajabu.
escapes.
Lakini polisi wa Ufaransa wanasema uhalifu aliotekeleza mara nyingi ulihusisha silaha, kutumia mabavu na ukatili wa kupindukia. Fayed alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 25 baada ya polisi wa kike kuuawa mwaka 2010 katika uvamizi alioandaa yeye. Hii ni mara yake ya pili kutoroka gerezani. Mara ya mwisho alitumia baruti kulipua milango ya gereza na alikuwa mafichoni kwa wiki 6. Msako mwingine hata hivyo unaendelea. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako. Kombe la dunia hatuna cha ziada, lazima tuzungumzie kombe la dunia. Ujumbe mwingi sana kuhusiana na Brazil kuingia robo finali. Leo Brazil wameupiga mpira mwingi sana, anavyosema Twalib. Anasema kila laheri huko wanapoelekea, na tutaangalia Brazil kama nilivyosema watacheza ama na Ubelgiji au Japan ambao wanacheza hivi sasa na ni bado bila bila. Duncan Ndanshau JD anasema hongera zao kwa ushindi, ila hapo ndio mwisho wao. Robo finali bila shaka watacheza na Belgium. Anasema nawaonea huruma, maana watapata tabu sana. Na Maya Mlangi anahisi kuwa beki ya Brazil ndio itawapa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2018. Shukran sana kwa kutuandikia ujumbe wako huo. Tunaweza kuwasiliana pia kupitia Twitter. Twitter yangu itakuwa hapo, unanitweet na mimi nakutweet, tunakuwa tuna tweetiana. Naam, kabla ya kuondoka, habari zaidi utazipata kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, bbc.com/Swahili. Vile vile tuko katika Facebook na Twitter. Kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kwamba mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Mexico Andres Manuel Lopez ameahidi kupambana na ufisadi na fujo zilizoigubika nchi hiyo. Bwana Bururi anafuata siasa za mrengo wa kushoto, anasema ataleta mabadiliko makubwa. Na viongozi wa Afrika wamekutana katika mji mkuu wa Mauritania kwenye kilele cha mkutano wao uliotawaliwa na masuala ya usalama. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, bado bila bila, lakini matokeo kwenye tovuti yetu. Usiku mwema, alamsik.